Okay, bwana, karibu kwenye Trending Story. Mimi ni Suba Tanzania, of course. Leo nimefika ofisini kwa Makeke the International. So unamuona hapa the way ambavyo yupo kavimba, lakini pia vazi lake tunashia kwamba huyu jamaa bwana ni mtu ambaye anafanya fashion. Big time sana kwa ambaye sasa hivi umesubscribe channel yetu pale ya Huru Online Media, lakini pia unafuatilia zile update zote ambazo ziko Instagram pale, of course kupitia Huru Online Media. Mzee ni aje?
Ah, poa kabisa.
Kama Kuna ile bango nyuma hapa, mtu akijua tu anajua tupo kwa Makeke hapa bana.
Kama kawaida.
Of course moja ya kitu ambacho mimi natamani nifahamu sana, Makeke ni international kwenye mambo haya of course ya fashion, lakini fashion yake Makeke sio ile ambayo watu wengi wanafanya. Yeye yupo tunasema kiutamaduni zaidi mzee. Nataka tuanze na historia kidogo. Wakati unafikiria kuingia kufanya hichi kitu ilikuwaje? Haikupa ugumu wote?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu unapokuwa una introduce kitu kipya siku zote lazima ujiulize maswali mengi, uone kama je kitapokelewa, kitakuwaje, na je kipokelewa, komiti gani zitakuwepo na nini, unajua. Lakini nilichokuwa nakiamini mimi ni kwamba mimi kama Mtanzania, kama mtu mweusi, kama Mwafrika, kitu kikubwa cha kwanza kwangu ni kuwa proud, kujivunia kile nilichonacho, hata kama ni kidogo kiasi gani, hata kama kuna mtu anasema ni kibaya kiasi gani, lakini nijivunie utamaduni wangu kwa sababu ndo maisha yetu, yeah.
First time naalikwa kwenye maonyesho ya kimataifa ilikuwa ni mwaka gani na ulipokeaje ile?
Ah, nimeanza ku travel long time mzee, muda mrefu sana, lakini show za mwanzo zilikuwa ni show za Afrika Mashariki, yani Uganda, Burundi, Rwanda, Kenya. Kwa mfano kama Nairobi nimefanya event nyingi sana, nimeenda kama mara 25 ya Rwanda, yani
Ni kama ya haraka haraka tu yani.
Kwa hiyo yani tumefanya sana nini, yani maonyesho ya mavazi ya kitamaduni sana. Mara ya kwanza ilikuwa ni Afrika Mashariki, lakini mara ya kwanza wakati naanza kufanya hii kitu niliitwa na bwana mmoja anaitwa Mr. Daudi. Anaitwa Mr. Daudi, alikuwa anaishi sehemu moja Nairobi, anaishi sehemu moja hivi Nairobi ya. Sasa huyu bwana aliniambia kwamba sisi tumeona kazi zako, sawa, na baada ya kuona kazi tumependa kazi, lakini kwa sababu ndo kwanza hata unaanza na nini, hebu ngoja tuone, hebu kama utaweza kutumia gharama zako njoo. Kwa hiyo mara ya kwanza ilikuwa nimeambiwa tu mabwana, wewe njoo kwa gharama zako, na kweli ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo unatoka Tanzania unaenda zako Ubungo kwa basi wakati huo, ehe, unapanda zako basi nani Takwa, ngoma takwa hiyo vile vibasi fulani fulani hivi, ehe, unaingia kwenye takwa zako pale, unakoma zako, unafika zako Namanga, unavuka, unaingia Nairobi, sawa.
Ngoma Arusha hiyo.
Lakini kufika kule ile show, kwa sababu umeenda at your own risk, kwamba unaenda kwa nauli yako, unaenda kwa accommodation yako, kwa hiyo ni wewe utajijua mwenyewe kwamba yani itakuwaje.
Wale jamaa wanaambulia tu.
Ah, yani wale wanataka performance, yani wale wanakupatia platform mzee, nafasi zinatafutwa. Sawa, nafasi zinatafutwa, kwa hiyo unapewa platform. Sisi tumekupa platform, lakini njoo kama utaweza. Nikaenda, lakini wakati huo mara ya kwanza umefika, they don't care wale watu waga wajali, yani wao umefika, okay, umefika, sikiliza, ukumbini saa 7 kamili Atiboma hoteli pale na nini. Kwa hiyo hivyo wewe unaenda nani una showcase, lakini hakuna mtu atakuuliza kwamba umekuja, kwa sababu mkataba wenu umeonekana kwamba unakuja at your own risk. Ehe, wao wamekupatia platform, umekula, it doesn't matter, yani hiyo haipo. Kwa hiyo nikafanya event pale na nini, lakini siku ya kwanza nafikiri nilikaa kuna sehemu moja hivi Nairobi pale wanapaita Coast Bus. Sasa Coast Bus pale ndo nakuta mabasi mengi ya Tanzania na Watanzania wengi ndo wako pale, kwa sababu ndio kituo cha mabasi mbalimbali yanayoenda sehemu mbalimbali na nchi za karibu. Kwa hiyo nimekaa siku yangu ya kwanza, nimefika Nairobi mida saa 4, nikakaa na wana pale usiku, mwanetu wa Tanzania wa Bongo, umekuja kufanya nini? Na mabegi kama yote kuja kufanya mafashion nini, bwana basi tulia, si wa Tanzania wenyewe yani ndo tuko hapa. Oya mwanangu, mgei mwanetu kahawa pale, kahawa watu nani, watu wanatafuna milungu siku mzima bwana.
Milungi, bwana milungi sijui wala situmii bwana. Basi mpe kahawa mshikaji na kashata pale, unakaa kesha macho macho mpaka kuna kucha. Mpaka asubuhi. Asubuhi ndo napiga washikaji, vipi uko wapi? Ambia nipo Coast basi. Haya sikiliza, njoo hapa, na gari nakuja hapo, njoo huku ukumbini ambapo show inafanyika. Unafanya show. Ukishamaliza show usiku narudi kwa wana tena. Jamani, nimeshamaliza mzigo nini, asubuhi naondoka kwa basi tena. Maana tena pale Coast basi tena na uweka tena na wana pale tunakunywa kunywa kahawa na nini. Lakini ukishajua kama ndo hustle zenyewe, huwezi yani ukalalamika kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume, mwisho wa siku lazima upambane.
Inakuwa kawaida.
Kwa hiyo ni kawaida. Umeona? Lakini katika trip nyingi za Nairobi, mna moja ilikuwa amazing sana.
Okay.
Ehe. Hii bwana nilikuwa nimefika, nimeweka, nimeenda kwa basi, nimeweka mabegi yangu chini pale Coast bus pale pale, nikasema ngoja nitoke nikatafute hoteli.
Chakula. Ah,
Hoteli pale, nikaangalia hoteli. Mzee, nimefika pale nakatiza tu hivi, mna polisi wakatokea na gari wakaniita. Bwana, njoo hapa, simama. We nani? Karatasi yako iko wapi na kila kitu. Sasa karatasi amesamba ile permission ya passport na nini. Da, nikamwambia nimeviacha pale. Nikamwambia wewe wapi? Nikamwambia Mtanzania. Akasema wewe sio Mtanzania. Nyinyi ndo wani wa Kongo mnakuja kuleta madawa huku Nairobi, Kenya huku. Haiwezekani akamatwe huyu. Mzee, nilipigwa pingu za chuma pale. Kwa mara ya kwanza, mabegi yapo kule mbali, yani mabegi yapo ama kilomita 1 hivi. Sio mzee?
Oh, bana.
Pigwa pingu za chuma pale, kafungwa pale. Da. Na basi watu wakaanza kujaa, naongea mzee, yani naongea, yani mpaka nimeloa, yani naongea kwa sauti, watu wamejaa, wamekusanyika pale.
Watu wakuelewe.
Sasa bwana wewe umesema Mtanzania, lakini wewe sio Mtanzania, Watanzania wako hivyo. Alafu isitoshe wewe yani kwa jinsi hata hivyo ulivyo nini na makotikoti ulovaa, nyinyi ndio mnaleta madawa nyinyi. Sasa kabisa mimi Kenya nimeingia halali, nimeingia kwa yani nimepita mpakani. Sawa. Kwa hiyo ishi ya msingi kama hamniamini twendeni basi Coast basi pale ndio nimeacha mabegi yangu yako pale, nikawaonyeshe document zangu zilivyo. Wakakataa bwana. Wakasema huyu aende Central. Bwana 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 aende Central.
Afu onyesho ni kesho.
Yaani onyesho kesho. Akamwambia bwana aende Central. Sasa kwenda Central tena inakuaje?
Onyesho lisha.
Nikamwambia haiwezekani, nikamwambia paondoki mtu. Watu wanashangaa usiku saa 3 saa 4 hiyo mzee.
Twende tukaone.
Nikamwambia paondoki mtu. Aondoki mtu. Baadaye wale jamaa wakadiskasi kwa sababu na gari nyingine ikaja, polisi wakasema bwana kweli huyu jamaa aende Central. Nikamwambia mimi Central siwezi kwenda kwa sababu nimeingia Kenya kihalali, au sio? Kwa hiyo kilichofuata wale jamaa wenzio wakasema bwana, lakini hesabu anasema dokumenti zake sehemu twende. Yaani mzee nimeenda na pingu mkononi, nimefika mpaka pale, onyesha passport nini, wakakuta kweli nimeingia kihalali. Akasema lakini bwana ume hivi. Sasa wakati wa kufungua pingu, pingu zikawa zitaki kufunguka. Ikabidi gari ziende, gari zirudi, gari ziende zirudi. Kila anayekuja na funguo pale wakimpigia simu haifunguki. Kila ikija mtu haifunguki. Ikafunguka upande mmoja, akasema kwa hiyo bwana sikiliza, wewe twende Central, kwa sababu na pingu yetu. Twende Central kwanza. Twende Central, alafu kesho tutakurudisha. Nikamwambia hapana, twendeni hotelini kwangu, au sio? Mkanifungie na hii moja, alafu kesho mtazikuta pingu zenu. Kata kata mzee, yani kuja kutoka pale, yani kufanikiwa kile kitu saa 11 alfajiri. Muda wote tunabishana.
Na onyesho ni saa ngapi kesho yake?
Onyesho kesho linaanza saa 7 mchana. Sasa unajua hujalala, hujatulia na nini, vitu kama hivyo.
No.
Na hiyo kiujumla naweza nikasema kwamba hizi mambo hizi zina changamoto nyingi sana. Yaani hizi safari na nini vitu kama hivyo. Sio hiyo tu, yani matukio ni mengi mzee, naweza kusimulia ni mengi, yani haiwezi kuisha ehe, lakini hiyo ndio ilikuwa trip za mwanzo wakati ndio naingia Nairobi pale.
Hatutamaliza hapa. So hard bana, unajua kila mtu amepitia vitu vingi sana eh. Makeke bana, moja ya vitu ambavyo ushavipitia ni hivyo hapo. Mimi nataka nijue watu wa kwanza wakati wanakuona kwamba wewe jamaa tunaona kazi zako, walikuwa wanaziona kazi zako wapi?
Facebook.
Facebook platform eh?
Facebook platform, ingawa Facebook ndio ina ndugu zetu. Unajua mtandao kama Facebook ni ile ya people you may know. Kwa hiyo ile na ndugu zetu, ingawa ndugu zetu watu support, lakini wapo watu wanaona. Na mimi kwenye Facebook na nini, watu wengi wangu karibia nusu ni wa Nairobi, Uganda na sehemu zingine, na ndo watu ambao watasupport, watacomment, watafanya nini, lakini sio
Lakini sio ndugu zetu wa hapa.
na ndugu zetu tunaishi nao, tunacheka lakini fresh.
Wao wapo Instagram sana. Mimi nataka nifahamu pia kitu kingine. Matukio mengi sana ni kama ulishafanya ya kwako ya kujitolea.
Tunasema hivyo. Mpaka umejitolea ilikuwa ni mara ngapi? Na of course ulikuwa na kazi nyingine ukiachana hii?
Ah, no, kwa sababu unajua Makeke as Makeke, jina kamili ni Joktan.
Okay.
Yes. Mimi kama mimi ni artist by profession. Sawa? Nimesoma degree ya sanaa na ubunifu.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikishafikia level hiyo, kama mtu amefikia level hiyo, ina maana kwamba maisha yake yote yanategemea pale.
Na
Kwa hiyo sina kazi nyingine wala sikuwa sifanyi kitu kingine chochote zaidi zaidi ni hicho hicho tu. Ni sanaa tu, lala amka, lala, kila unapotembea unakula ni unawaza art, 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 kwa sababu imeshakuwa ni part of life, yani imeshakuwa maisha.
kuna picha ambazo ulikuwa unaziuza maybe zilikuwa zinakuletea pesa.
Hapana, hapana. Unajua bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hii kitu ya hii mavazi umeziona ambazo huwa nafanya si mavazi wanaita ready to wear, sio ready to wear. Kama umekuja kwa Makeke utakuta mashati yameshapangwa au na magauni ya kina mama ambao ni free size, mtu akifika tanunua, au kuna mikoba, hicho kitu hamna. Sawa? Umeona? Kwa hiyo hizi kazi ambazo tunazifanya mara nyingi zinategemea performance ndio zitulipe. Umeona? Kwa sababu hata mtu akija sasa hivi nikiambia nguo hapo niloweka hapo mimi naiuza 450,000, anza atanishangaa sema ah, yani lingo lenyewe ndo hili afu umeweka miko na nini 450,000, lakini hafikirii kwamba kwenye ku create idea kuna vitu vingi mpaka kitu kinatokea. Umeona? Ehe. Hiyo mwisho wa siku ni kwamba performance ndio zinatulipa. Umeona?
So it means baada ya performance ndo unapata wateja.
Performance sasa wateja sio wa kununua nguo.
Okay, wakupa kazi nyingine.
Sio wa kunipa kazi nyingine ya performance. Umeona? Na watu haswa ambao wana
Nataka nijue pia kitu kingine ambacho unacho Makeke. Una timu ya watu. By the way, hao watu ulikuwa nao tangia mwanzo au wameanza kuja baada ya kupiga hatua mpaka sehemu?
Unajua watu wengi nilionao nafanya nao kazi wengi ni wale wale. Kama yani kutokea mabadiliko basi ni mmoja au wawili, lakini mimi hata katika event zetu ambazo nani yani ambazo watu nafanya hatunaga casting kwamba eti tuna casting sio tunatafuta models. Sisi watu wetu ni wale wale, kwa sababu ndio watu ambao tunapita nao kwenye mabonde, kwenye milima, kwenye miteremko, ndio hawa hawa. Kwa hiyo hatuna watu wapya sana katika kufanya kazi.
Kuna mtu yeye kuniuliza kwamba Watanzania huwa hawasapoti sana fashion. Unafikiri ni kwa sababu gani, kwa muda wako uliokaa kwenye sanaa lakini pia na research yako kwa ujumla?
Unajua Watanzania ni watu fulani hivi, lakini wako makini. Kama watu wanaweza hata kwa zoom na picha kuzungusha kidwala, ni watu makini au sio mchezo.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni watu ambao wanapenda vitu vizuri, kitu cha kwanza, lakini pia wanapenda vitu unique. Sawa? Lakini Watanzania hawa hawa hawapendi watu ambao ni watu wa kukopikopi na kupesti. Yani hichi kitu unakuta, yani unaweza kwenda kwenye show ya fashion, sawa? Designer wa kwanza mpaka wa 10 wanaonyesha nguo zao pale, vitu vinafanana.
Wote.
Si unaelewa? Utofauti ni rangi, huyu ameshona shati la njano, huyu ameshona shati la blue, lakini ile mitindo na nini mikato ni kitu kile kile. Watanzania si hizi mambo za fashion mbona yani sioni kitu cha ajabu, ni vitu ambavyo vipo tu vipo, si unaelewa eh? Kwa hiyo endapo kitu kinakuwa kiko unique, wanapenda, sawa? Kwa sababu nimekutana na watu mimi ambao they are not interested at all in fashion thing, lakini end of the day ni kwamba what I'm doing wanapenda. Kwanza ni creative, zile performance, yani yale maonyesho ya maisha halisi ya mtu mweusi jukwaani, kwa sababu unachofanya sisi is like a cinema, yani katika stage.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo ule uhalisia na nini watu wanapenda, kwa sababu ni story ambazo zinawagusa katika maisha, zinagusa kwa sababu ndo kitu kinachotuhusu.
Moja kwa moja.
Sawa?
Yeah.
Lakini ukileta vitu vingine, hivyo vitu sisi havituhusu.
Okay.
Umeona? Kwa mfano hata runway zetu sisi utakuta kuna watu wembamba. Wembamba, kuna wanene, kuna watoto, kuna wazee, kuna nini, kwa sababu jamii ndio imecontain watu hao. Sasa unapotaka kuelezea story ya hawa watu, kwa nini uchukue watu wembamba tu?
Uchague yani unabagua.
Kwa nini uchukue watu wembamba?
Oh yeah.
Basi inawezekana mtu aloleta hizi mambo huko kwao kuna wembamba tu.
Ah. Kwa hiyo maana tunakopi utamaduni wa watu wa huko.
Lakini sisi tunapofanya exactly hayo mambo yako hivyo, umeona? Lakini na wengi kule si wembamba.
Yeah, actually.
Lakini si hapo unaweza ukachukua tipo tipo ukalitia mzigo nini? Si unaona yale majanti ya Kiafrika zamani? Angalia hizi picha, pitia pitia historia za Ghana, historia za wapi, mlikuwa mna kipindi wanashindana kucheza mieleka na nini. Imeanza muda mrefu hiyo, imeanza muda mrefu hiyo mieleka, sasa hivi imekuja baadaye tu, sawa? Watu wako na vitambi vyao na nini, majanti yameenda hewani, unaona? Na wakati huo kama hujajua, watu ambao walikuwa na vitambi wale ndo watu ambao ndo wanaume ambao walikuwa yani wana thamani mno katika jamii wakati ule.
Vitambi.
Vitambi yani watu wana matambi wanene, wale ndio walikuwa watu wenye thamani.
Bana.
Umeona mzee?
Hivi tena
Za kupasua pasua spark zimekuja, sio? Lakini kurudi kwenye utamaduni ndio vitu kama hivyo, umeona? Kwa hiyo Watanzania wanapenda kazi, sawa? Sio kwamba wapendi, wanapenda kwa sababu ndio wanaotusapoti, sawa eh?
Okay.
Na sehemu ambayo hawaelewi wanakuuliza, bwana, sasa hili dude linakuwaje kuwaje? Kweli unaanza kuambia bwana, hiki kitu kinaitwa hivi, kinaitwa hivi. Kwa hiyo wape kitu, wape na maana, sawa? Yani mchanganulie mtu nini unachokifanya.
Aelewe.
Huwezi tu ukashusha kitu pa alafu ukaonyesha.
Alafu
Sasa hata mtu anaangalia na kuna test gani. Kwa hiyo unapomwelekeza bwana, hichi kitu kiko hivi, ukizungusha hapa pako hivi, ni kama wale wanauzaga vyombo wale kwamba hii bwana chupa chai sijui nini, piga piga glass sijui nini, ukifanya hivi nafanya hivi.
hajui. Piga piga chini sijui vikombe vile.
Kwa hiyo mchanganulie mtu kitu unachokifanya. Mfano nikamwambia kwamba bwana, ili vazi linaitwa mwiko. Sawa. Nimeamua kutumia mwiko, lakini lengo nilokuwa nalo mimi lilikuwa ni kukemea zile mila na desturi au mambo yote ambayo ni mabaya ambayo hayaendani na utamaduni wa Kitanzania. Kwa hiyo yale mambo tunasema ni mwiko. Sawa?
Oh yeah.
Tunasema ni mwiko ukisema ukeketaji kwetu ni mwiko.
Kwa kilugha sasa hivi.
Sawa? Ndoa za jinsia moja sisi kwetu ni mwiko.
Kwetu.
Sasa ili kukemea nikatumia theme ya kutumia nini? Neno mwiko. Kwa hiyo hata ukiona vazi la mwiko sasa hivi unaelewa kumbe Makeke alifanya mwiko kwa sababu ya 1 2 3.
Oh yeah.
Kwa hiyo unapokuwa artist mwisho wa siku una create vitu, lakini vile vitu vyako viwe na impact kwa society, yani in a direct way.
Sio indirect.
Yani iwe wazi kabisa mtu aweze kuelewa, isiwe na kificho.
Oh yeah.
Yeah, ndio hivyo.
E bana, noma sana. Makeke unaweza kupiga naye story mpaka kesho kutwa na bado asimalize, kwa sababu always yuko na vitu vingi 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 vibaya mno. Sema mimi nataka nijue kitu kimoja cha mwisho kabisa. Sasa hivi ukikutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania about fashion, hususan hicho ambacho nakifanya, utamuomba kitu gani?
Nitaongea naye kitu kimoja tu kwamba Mama Samia na serikali yake au na serikali yetu waweze kuupa thamani utamaduni wetu.
Yeah.
Hilo tu, kwa sababu utamaduni wetu ndo utambulisho wetu. Hakuna sehemu yoyote utakakoenda, sawa, sehemu yoyote utakakoenda ukatambuliwa endapo utakuwa labda umevalia mavazi fulani kama labda ni ya Kimarekani, sio niseme machiti manini nini, wale wakasema sasa huyu ni mtu mweusi lakini wa wapi? Kweli mweusi wa wapi? Afu anaweza kukukataa bwana, mimi mbona nimetakata hivi, au sio? Akutajia majimbo na vitu vingine, au sio bwana? Lakini mwisho wa siku ni kwamba kitakachokutambulisha kwa watu ni utamaduni wako, sawa? Lugha yako unazungumza, sababu lugha pia ipo katika utamaduni, sawa?
Yeah.
Lugha yako unazungumza, alafu muonekano wako, sawa? Mavazi uliyoyavaa na nini. Na mara nyingi ndio maana nashauri kwamba watu wengi wanakuwa wanaenda nje ya Tanzania, wasanii, mtu yoyote nani ajaribu basi aweke hata ka element kidogo kata, yani kwamba huyu mtu ni Mtanzania.
Huyu ni Mtanzania.
Lakini ukitaka uende ukashindane na watu wenye nywele zao original na nywele fake, utaumbuka.
Oh. So bora uwe na nywele zako zile zile.
Yani ni bora ukawa pure, yani ule uhalisia wako utakutambulisha, utakuweka peupe. Ndio maana kwa watu kama Masai ni tamaduni ambayo imefanikiwa sana kwa sababu yani iko wazi dunia nzima. Na hatuwezi kusema kwamba Masai ni Mtanzania, no, Masai wako all over Africa.
Yeah. Okay.
Wako nchi nyingi za Kiafrika.
Yeah.
Wako nchi nyingi za Kiafrika, lakini sasa vipi kuhusu Watanzania? Yani Watanzania hapa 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 Tanzania hapa.
Okay, tuwatoe Wamasai basi kidogo pembeni, sawa? Tuwatoe Wamasai, tutafute wengine wakina nani ambao utamaduni wao unaweza ukaonekana, lakini mna makabila yenye nguvu na utamaduni mzuri, sawa?
Tafute wengine.
Ndani ya makabila zaidi ya 125 ya Kitanzania, kila kabila ujue lina utamaduni wake wenye nguvu na ni mzuri, sawa? Na hizi jamii zipo katika makundi, wengi ni yani katika historia wafugaji na wakulima.
Yes.
Wafugaji mavazi yao mengi yalikuwa yanatokana na mambo ya ngozi ngozi na nini. Wakulima mavazi yanatokana na masalia ya mimea, mfano matawi au magome ya miti na nini, watu watengeneza nani sasa kupitia mle materials zinatokea, nguo zinatengenezwa. Yeah.
Noma sana. Ndio maana ukiangalia video nyingi za Makeke bwana, always anabase sana humo. So hata anavyochambua unaona kabisa ni mtu ambaye anajua everything kuhusiana na hichi kitu ambacho kinafanyika. Labda mimi nikuombe kitu kimoja cha mwisho ambacho unacho kwa Watanzania ambao wanakuangalia, lakini pia naona Afrika Mashariki.
Kitu kikubwa ni kwamba tupeane sapoti, tuweze kutengeneza wote utamaduni wetu kama wana wa Tanzania au wana Afrika Mashariki, wana Afrika. Yeah, tupeane sapoti ku appreciate na kuvipeleka hivi vitu vifike sehemu, kwa sababu kwenye hata katika historia ya sanaa ya dunia ukiangalia, sawa, sanaa nyingi zimetokea huku.
Wao wamekopi.
Ehe, zimetokea huku, lakini watu wanakuja wanainyofoa, wanaenda kuitumia kwao na kuonekana kama wao ndo wameanza au wameanzisha. Umeona? Kwa hiyo hata ukiangalia upande wa michoro, ile style ya tingatinga ambayo alianzisha marehemu Saidi Tingatinga, ehe, ile style ikaja kuwa famous kwa sababu walikuwa wanarithishana katika familia na ndugu na jamaa na nini, ikaja kuwa kubwa.
Ndio.
Lakini baadaye unasikia kwamba ile style sijui ina belong Japan, sijui mna watu wanafanya wanasema style ya kwao na nini, lakini ni kitu cha kwetu, lakini hatukukiprotect, hatukuilinda, hatukuipa thamani ile art.
Yeah.
Si unaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku vinachukulika kiholela. Umeona? Na watu mna watu wanafanya mamuvi yao sijui Wakanda na nini huko Amerika na nini. Ipo wakati watachukua hata kazi zetu sasa zikawa za kwao, alafu bado sisi tuka appreciate kwamba da jamaa wanajua, lakini mnasahau kwamba hizi kazi ni za huku.
Kumbe zinatokea. Yeah.
Kwa hiyo tupeane na support wakati huu, kwa sababu upo wakati hatutokuwa hapa tena, tutakuwa mbele zaidi.
Yes.
Ehe, na sisi tuache ile tabia ambayo mtu sasa akishafika sehemu za ndugu yetu Mtanzania mwenzetu tunamfahamu na nini, lakini wakati ni sasa, tupeane support tuweze kusogea. Hata kwa serikali pia itengeneze watu hapa, yaani itengeneze watu sasa, watu ndo waende mbele. Lakini mtu anakuja kutumia juhudi zake, anakuja kufika mbele, baadaye anaanza kumwambia bwana da yule Mtanzania mwenzetu na nini, watu wanajivunia, lakini mtu amepambana mwenyewe.
Yeah.
Hamkuwepo katika nanza ile zero tu hilo, nyie hamkuwepo katika ile safari.
Noma sana eh.